Somo la leo la ninataka nipate kuona ni somo ambalo linajikita na kitu kinaitwa muujiza au miujiza. Tunaweza tukasema muujiza au miujiza. Miujiza ni nini? Miujiza ni tendo ambalo alielezeki kwa akili za kibinadamu, kwa sayansi, ambalo tendo hili lazima linafanywa na wakala wa kiungu. Haijalishi ni uungu upi, huo ni uungu chanya ambao ndio Mungu wetu sisi, au Mungu hasi ndio Mungu shetani, lakini ni tendo ambalo halielezeki kwa kisayansi, kwa akili za kibinadamu. Na hivyo kuna miujiza ya aina mbili. Miujiza ya aina ngapi? Muujiza wa kawaida na muujiza usio wa kawaida. Muujiza wa kawaida ni muujiza ufuatao. Muujiza wa kawaida ni muujiza ambao unamgusa mtu moja kwa moja. Kwa mfano, Pastor Mabamba amesoma ualimu, na hivyo Pastor Mabamba huyu anatafuta kazi ya ualimu, na amekaa miaka mingi anatafuta apate kazi ya kuajiriwa kama mwalimu. Sasa huyu Pastor Mabamba ndani ya miaka 3 hajapata kazi ya ualimu. Hatimaye Mungu akamtendea akapata kazi ya ualimu. Kwake ataona ni muujiza huyu Pastor Mabamba, na atakuja hapa atashuhudia mbele kanisani, anasema jamani, Mungu amenifanyia muujiza. Muujiza gani? Nimepata kazi niliyokuwa nimekosa miaka 3. Halo? Huo ni muujiza wa kawaida. Kwa nini muujiza wa kawaida? Kwa sababu kuna mtu hapa, Mzee Doto, yeye yawezekana ni HR. Kwa hiyo yeye kwa swala la kuajiriwa na kupata kazi kwake sio kitu, kwa sababu yeye kazi yake hata huwa anafukuza watu wengine kazini na kuajiri. Kwa hiyo wakati Pastor Mabamba anafurahia kupata kazi, kuajiriwa, huku kuna mwingine anasema sasa huo muujiza gani huo? Kwa hiyo huu ni muujiza ambao unamgusa mtu moja kwa moja. Na ndio maana kuna mtu mmoja anaitwa Zakayo, nitagusia kidogo. Zakayo wakati anasikia Yesu amelisha watu 4,000, Yesu amelisha watu 5,000, hao ni maskini tu ndio maana wanalishwa. Kwa sababu ni muujiza ambao ni kwa watu wengine, ila yeye anaweza kula na kusaza. Hivi unajua kuna watu ambao hata wakiugua miaka sita, wana uwezo wa kuilisha Tanzania miaka 6. Yaani hiyo miaka 6 ambayo ameugua afanye kazi, bado ana uwezo wa kuilisha Tanzania. Halo? Zakayo akisikia kwamba Yesu ameponya mama mkwe wa Petro homa, anasema si Petro maskini kwa sababu hakuweza kumpeleka hospitali. Kwa hiyo kuna miujiza ambayo ni ya kawaida, ambayo inagusa mtu binafsi. Haleluya. Mwambie jirani, muujiza wangu ni muujiza wangu hata kama hukugusi. Haleluya. Alafu kuna muujiza usio wa kawaida. Kuna muujiza usio wa kawaida ambao unapingana na sheria za asili, sheria za sayansi, sheria za anga. Hiyo miujiza isiyo ya kawaida. Ndio mwanaume mmoja anasema ili tupigane vizuri, ili jua lisimame kwanza, ili tuwatandike tunaona. Na huku tunajua sheria za asili kuanzia uumbaji, ikawa jioni ikawa asubuhi, siku moja. Na ninadhani bado naendelea na utafiti wangu. Huyu jamaa ndo alitusababishiaga tukapata zile siku 365 na robo. Ninadhani ni mawazo yangu, kwa sababu kuna usiku pale ulizidi, kuna mchana pale ulizidi, I mean. Huo ni muujiza usio wa kawaida ambao hata sayansi zikikaa zinaona hili jambo haliwezekaniki. Ndio ile huyo Zakayo alipokuwa anaona Yesu anatendea watu miujiza ya kawaida, yeye anaona anaimudu. Aliposikia Lazaro amefufuliwa, akasema kuna kufufua kumbe watu, nataka nione huyu ni mtu wa namna gani. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa swali, je, miujiza hii ipo? Miujiza hii ipo? Katika Yohana 14 fungu la 12, Biblia inasema, amini amini nawaambieni, Yeye aniaminie mimi, yani Yesu Kristo, kazi nizifanyazo mimi, yani Yesu Kristo, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi ninaenda kwa Baba. Sikia, Yesu anasema kwa sababu yeye anaenda mbinguni, anayemwamini ni jambo la kwanza. Mbili, kuamini kazi ambazo anazifanya. Wanaomwamini Yesu Kristo, tunyooshe mkono. Walioko YouTube wagonge like. Haleluya. Wanaoamini kazi za Yesu, tumeanza kupungua. Amen. Anasema hao wataweza kuzifanya, naam, kubwa kuliko. Hey. Pastor, kubwa kuliko, kubwa kuliko alizozifanya. Maana yake kama Yesu aliweza kufufua, wewe anataka ufufue zaidi. Hey. Kumbe nimegundua watu hawamwamini Yesu. Anasema yeye aniaminie mimi, kwa sababu ninaenda kwa Baba. Yaani kama Yesu anasema msinidisturb ninapokuwa ninaenda kwa Baba, nimewapatia mamlaka, nyie mnaweza mkafanya zaidi ya hayo. Hey, watu wa Dodoma, haya maneno mimi ndo natamani, mimi ndo ningekuwa mshiriki, naambiwa haya maneno ningesema amina kubwa, kwamba una uwezo wa kufanya mambo makubwa kuzidi Yesu. Hivi kuna mtu alishawahi kuwaza kutenda mambo makubwa yanayomzidi Yesu? Halafu ndio watu wanadhani mimi ni mnyenyekevu wa moyo, heri walio wapole. Wakati yeye ametoa ahadi kwamba wewe amekupatia uwezo, imradi tu unaamini yeye na unaamini kazi zake, unaweza ukayafanya ya ajabu kuzidi ya kwake. Huo ndio Ukristo ambao mimi naupenda, wa kufanya zaidi ambayo ameyafanya Yesu. Unajua kuna watu hata wanapenda mafungu ya kwenye Biblia yanayosema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na nini? Tena nashukuru Mungu kwa sababu fungu linasema wametenda dhambi, sio wameishiwa na utukufu, wamepungukiwa, maana wanao. Haleluya. Yaani mmepungukiwa ni shortage of glory. Yaani ni upungufu, sio kwamba hamna, mnao utukufu. Haleluya. Na huu utukufu sio utukufu wa kuna utukufu wa rohoni. Alafu kuna utukufu ndio tunasema ni Shekinah glory, ni utukufu wa Mungu, ni utukufu wa rohoni. Alafu kuna doxa glory, alafu kuna kabod glory. Doxa glory ni ule utukufu ambao sasa huyu alikuwa ni mgonjwa, watu wanamuona amepona, wanamshangilia Bwana. Doxa glory ni utukufu ambao mtu anakuona ulikuwa ni maskini, sasa hivi wewe ndio unasaidia maskini. Haleluya. Na ndio anasema nuru yenu na iwekwe juu, iwekwe juu ili watu wayatazamapo matendo yenu wamtukuze Mungu. Yale matendo yanayosemwa sio tu matendo ya kiroho, matendo ya imani yale ya kiroho kama utu wema, utufadhili, yale matendo yale mazuri mazuri tu. Yani yale matendo yenu ni namna ya kuenenda pia. Anakuangalia, zamani ulikuwa unakopa sana, sasa hizi unakopesha, anamtukuza Mungu. Kuna watu wanatamani kuambiwa mtachomwa. Bwana anasema yeye aniaminie mimi ataweza kuyafanya makubwa na makubwa zaidi. Mimi pastor natamani hayo. Mimi natamani hayo. Paulo akamwambia Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3, anasema hivi: nyakati za mwisho kutakuwa kuna siku za hatari.
Akasema hawa ni makundi ya waamini, watakuwa wana tabia zifuatazo: wakali, wakaidi, wasingiziaji. Alafu mwishoni pale akasema fungu la 5, akasema wenye mfano wa utauwa, lakini wakizikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Wanafanania ni watakatifu, mfano wa utauwa, wanafanania ni watakatifu, lakini kazi yao tu ni kukataa nguvu za Mungu. Anasema wana mfano wa utauwa, lakini wanazikataa nguvu za Mungu. Bwana atupatie neema ya kutokuwa watu ambao tunazikataa nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zinafanya kazi hata leo. Hata leo nguvu za Mungu zinafanya kazi. Amen. Nguvu za Mungu zinafanya kazi hata leo. Kuna miujiza isiyo ya kawaida, kuna miujiza ya kawaida inatendeka kwa wale wote wanaomwamini Mungu. Halo? Sasa kuna mambo ya kufanya ili tuweze kupokea hii miujiza. Kuna mambo ya kufanya. Jambo la kwanza kabisa, jambo la kwanza ambalo hili ni jambo la muhimu sana. Jambo la kwanza, ili uweze kupata kitu kisichokuwa cha kawaida, jambo la kwanza, nini ambacho unaongea? Nini ambacho unaongea? Nini ambacho unaongea? Jana tuliangalia Bartimayo, alisikia wanamuita ni Yesu Mnazareti, yeye akasema ni Yesu mwana wa Daudi. Mambo mawili tofauti. Nazareti niliwaambia kama ni kule Dar tungesema ni Mbagala, ni Tandale, lakini mwana wa Daudi ni mfalme. Haleluya. Kuna watu walishaongea, sisi ni maskini, mimi ni mgonjwa, haka kadhambi ketu. Nini ambacho unaongea? Nini ambacho unaongea? Sikia Yoeli. Sikia Yoeli alipomuomba Mungu jambo moja. Yoeli aliomba Mungu jambo moja. Katika kitabu cha Yoeli 3, Yoeli 2 utasoma kwa muda wako. Yoeli 3, Yoeli 2, Yoeli anaomba Mungu, anasema Mungu, imetosha, tumewekwa mateka siku nyingi, tumekuwa chini ya mabwana zetu, tumetumikishwa, tumekuwa watumwa. Mungu, lini unalikumbuka taifa lako? Mungu akatoa majibu, na hayo majibu alipoyatoa, Yoeli 3 fungu la 10, Biblia inasema Yoeli sasa anawaambia wana wa Israeli, mmekaa siku nyingi, mmekuwa watumwa siku nyingi. Akasema, yafueni majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu, aliye dhaifu na aseme, na aseme mimi ni hodari. Sikia, akasema yafueni, si mna majembe ambayo mnalima, kazi yenu ni kulimia mabwana zenu mashamba, myabadilishe yawe panga. Miundu ile ya kukatia, mnakatia mashamba ya mabwana zenu, halafu muiyeyushe, yani maana yake myeyushe iwe ni mikuki. Alafu nini kinafata kabla ya kupigana? Aliye dhaifu, aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Sio aliye hodari na aseme mimi ni hodari. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Ndiyo hapo muujiza unaanzia. Aliye maskini na aseme mimi ni tajiri. Biblia yangu inaniambia aseme ni warrior, yani ni mpiganaji mashuhuri. Cha kwanza ni nini? Na aseme. Shida yako haujawahi kupokea muujiza kwa sababu wewe ni dhaifu na unaendelea kusema mimi ni dhaifu, mimi ni dhaifu. Mungu hajawahi kumuita mtu dhaifu, hata kama ni dhaifu. Bwana wetu Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mwanzo, fungua hapo Mwanzo uone Mungu anavyosema katika kitabu cha Mwanzo. Katika kitabu cha Mwanzo, Mungu ni mzuri sana. Mwanzo 1 fungu la pili. Mwanzo 1 fungu la pili. Uone Mungu nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa nini? Sikiliza. Roho wa Mungu akafanya nini? Akafanya nini? Kuna watu wana roho wa Mungu hapa, ila roho wake ametulia. Hicho kitendo ambacho Mungu amefanya hapo tunakiita harmony. Harmonize ni kutuliza, ni kutuliza vitu, yani harmony, kukama, kutulia. Ametulia. Anasema roho wa Mungu akatulia juu ya vilindi vya uso wa maji. Impact haikuonekana. Fungu linalofuata ndio impact inaonekana. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nini? Hiyo nuru ambayo Mungu anaisema iwepo ipo katikati ya giza. Halo? Kwenye giza Mungu asemi na iwe giza, anasema na iwe nini? Nuru. Na hii nuru, sikia, nuru inayozungumzwa hapa, nuru ambayo Mungu anaisema na iwe nuru, ikawa nuru. Chanzo cha nuru tunajua ni taa, ni jua, ni nyota. Lakini hii nuru inatokea hapa, inakuwepo nuru pasipo chanzo chochote. Ndiyo tunasema neno hili linaitwa fotizo. Fotizo maana yake ni mwanga pasipo chanzo. Ndiyo ile tumepata neno photo, photograph, yani uwezo wa kuona pasipo mwanga, uwezo wa kuaksi mwanga pasipo mwanga. Ndiyo hapo Mungu anasema na iwe nuru. Nuru imetoka wapi pasipo jua? Nuru imetoka wapi pasipo mwezi? Nuru imetoka wapi pasipo nyota? Kwa Mungu yote yanawezekana. Nini kilichofanyika? Ni Mungu akasema. Katikati ya umaskini unaweza ukasema na uwe utajiri ukawa. Katikati ya magonjwa unaweza ukasema na uwe uponyaji ukawa. Tatizo lako, giza lako umelikumbatia, unawaza vyanzo vitatoka wapi? Mungu akasema na iwe nuru, ikawa. Nini unasema? Nini unasema? Hilo ni jambo la muhimu sana la kujua nini unapaswa kusema. Sikieni Mwanzo 22 fungu la kwanza. Mwanzo 22 fungu la kwanza. Biblia inasemaje? Mwanzo 22 fungu la kwanza. Mwanzo 22 fungu la kwanza. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, e Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Fungu la pili akasema, umchukue mwanao Isaka, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ukafanye nini? Ukafanye nini? Ukaue, ndio maana yake, ukatoe, ukamtoe. Fungu la tano, sikia fungu la tano. Mungu amemwambia Ibrahimu auwe. Mungu amemwambia Ibrahimu auwe. Fungu la tano, Biblia inasema hivi: Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, mimi na kijana tu tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Halo, ndio Mungu alimwambia hivyo Ibrahimu. Yeye akasema kaeni ninyi hapa, mimi nyie mkae hapa na punda, mimi na Isaka tunaenda kule kuabudu na kuwarudia. Halo, maneno aliyosema Ibrahimu si ndio yalitokea? Si ndio yalitokea? Wewe sasa ukienda kwenye interview, siwezi kufaulu.
Siwezi kufaulu. Unaenda kwenye operation, ulishatoa wosia. Ulishatoa wosia kabisa kwamba jamani, naenda kwenye operation na mali zangu zitaenda hivi, zitaenda hivi. Ulishajiua. Nataka mwanadodoma mmoja na yule ambaye ananisikiliza awe kama Ibrahimu. Muujiza wa Ibrahimu ulianzia kwa maneno yake. Tutakwenda kuabudu na kuabudia. Nini unasema? Na kuna maneno mengine Mungu hataki kabisa uyaseme. Ni kweli yapo. Yeremia 1. Yeremia 1. Sikia Yeremia. Yeremia 1. Yeremia Mungu alianza kumuita, akamwambia, tazama, nimekufanya kuwa nabii wa mataifa, nimekuumba kuanzia uko mtoto, nimekuteua ukawe chombo cha pekee. Yeremia sasa 5. Yeremia 1 fungu la 5. Fungu la 5. Yeremia 1 fungu la 5. Kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa nikakuweka uwe nabii wa mataifa. Fungu la 6. Hey. Fungu la 6. Ndipo niliposema hebu tusome wote. Ndipo niliposema Bwana, tazama, siwezi kusema. Siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Yeremia anatoa fakti ya ukweli kwamba ukweli ni kwamba mimi siwezi kusema kwa sababu mimi ni mtoto. Fungu la 7. Fungu la 7. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto. Usifanye nini? Kwani Yeremia alimwambia uongo Mungu? Alimwambia ukweli. Mungu hapa anamwambia Yeremia, ukitaka mambo yasitokee, usiseme mimi ni mtoto, utaenda. Haleluya. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Yeremia utagundua Yeremia alikuwa mahali popote ambapo Yeremia wanamuita mtoto hakubali. Wanaambia we mtoto wewe. Anaanza kubishana na walinzi. Mpaka mfalme anasema kuna katoto hapa mfalme kana, hebu muiteni. Wewe ndio ulishajitamkia magonjwa, ulishajitangazia, yani ulishasema Alafu kuna watu mpaka wanauana hadi kwenda mbinguni. Unasikia anasema huyu naye akienda mbinguni. Nini unasema? Aliye dhaifu aseme nina nguvu. Amen. Jambo la pili la kufanya, la muhimu la kufanya ili upate muujiza wa kawaida na usio wa kawaida. Jambo la pili, mawazo na nia. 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 Warumi 12 fungu la 2, Biblia inasema hivi: wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Anasema msifuatishe, ila mgeuze nia zenu. Ndio tunasema ni mindset. Umeigeuza nia yako, umeigeuza. Wakolosai 3 fungu la kwanza, Biblia inasema basi mkiwa mmefufuliwa na Kristo, yafuateni, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume. Yafikirini yaliyo juu, si yaliyo katika nchi. Halo? Yafikirini yaliyo juu. Mbinguni kuna uzima wa milele, fikiri uzima wa milele. Mbinguni kuna amani, fikiri amani. Haleluya. Mbinguni tunakanyaga dhahabu, fikiri yaliyoko juu. Haleluya. Halafu ukiyafikiri sasa yaliyoko juu, ndiyo Yesu anasema utakapoomba unaomba ufalme wako uje, au sisi twende ufalmeni mwako. Ufalme wako uje ili mapenzi yako yatimizwe. Ina maana ufalme wa Mungu ule ambao tunaambiwa tuyafikirie yaliyoko juu, kabla hatujayaendea tayari tunaanza kuyaishi hapa duniani. Ndiyo maana tunapaswa kuishi kama watakatifu hapa duniani, sio mbinguni. Hatupaswi kutenda sio kwa sababu hatupaswi kutenda dhambi sio kwa sababu tumeenda mbinguni, ila kwa sababu tayari tuna ufalme wa Mungu ndani yetu. Amen. Na wanaoishi kwa ufalme wa Mungu ndani yetu wana mawazo ya kifalme falme. Ndio anasema mgeuzwe nia yenu, myafikirie yaliyo juu, sio yaliyoko katika nchi. Haleluya. Nia zako ni zipi? Sikia tena katika hili fungu hili litakusaidia zaidi. Hivi nasema hivi, Wafilipi 2 fungu la 5, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwepo pia ndani ya Kristo. Sikia, iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwako ndani ya Kristo. Yaani ni wakati uliopita. Wakati upi? Anasema ambayo ilikuweko ndani ya Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu. Aha. Hapo alikuwa na nia gani? Maana ndio hapo tunaambiwa iweni na nia hiyo hiyo ambayo Kristo alikuwa nayo wakati yu namna ya Mungu. Hehe, nia yake ni ipi hiyo? Nia yake ni hii, anasema naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha maana na cha kushikamana nacho, akasema nitaenda duniani. Nini kilianza? Nia, mawazo. Ndio hapa tunaambiwa na Paulo, na nyie pia muwe na Kristo, nia ya kama Kristo alivyokuwa mbinguni. Yaani ina maana Kristo alikaa mbinguni, yuko mbinguni amekaa, anacheki uumbaji wake, amekaa ametulia, alafu akaanza kuwaza, sifai kuwa kama Mungu, sifai kuwa na mfano wa Mungu, nafaa kuwa mwanadamu, nitaenda kule, nitaenda kule, nitaenda, nitawakomboa. Sawa, nitakufa, lakini nikifa nitafufuka siku ya tatu, nitafufuka, nitajipatia jina kubwa. Nini kilianza? Nia. Alafu akaja. Haleluya. Ndio hiyo hiyo unaambiwa na wewe sasa kwenye maisha yako, tengeneza nia. Yaani hata kama mambo hayaendi, hata kama vitu havijatokea, hata kama matendo hayaonekani, nia isikwame. Haleluya. Nia hiyo, nia. Nia. Jamaa mmoja anaitwa Nebukadneza. Mpagani. Mpagani paga paga. Lakini alikuwa na nia ya kujua wakati unaokuja. Wakati watu wa Mungu kina Daniel wanaomba sawa, ila wao wana mpango wa kujua tunarudi lini kule Yerusalemu, nchi ya ahadi ya Yerusalemu. Ila Nebukadneza mawazo yake sio Yerusalemu tu hapo. Mawazo yako ni kujua falme zitakazokuja. Nia.
Ellen White anasema usiku huu aliokuwa amekaa na waza lini falme zinakuja, ndio akapata usingizi, ndio akachukuliwa. Kabla ya hapo alikuwa hajalala. Alikaa kwanza, anaanza kuwaza nini kinakuja, nini kinatokea, nini kitafanyika, mbona nina utukufu mwingi, nini kitafuata baadaye. Ndio Mungu akamchukua katika usingizi, akaota ndoto, alafu asubuhi ameisahau. Lakini kuonyesha kama Anania akauliza ndoto niliyoota ni ipi? Ni nia. Hajui ndoto, hajui maana ya ndoto, ila ana nia ya kujua. Kuna watu wameziota ndoto kama Nebukadneza, ila wakasema nilikula siku hiyo vibaya, nikala vitu vingi, nimeiota ndoto na nimeisahau. Imagine mwinjilisti, mtu anaota ndoto ameisahau, alafu anataka kujua. Alafu wewe kuna ndoto umeziota na unazikumbuka, ila hata hutaki kujua zina maana gani. Huyu akatamani kujua, hakuna aliyemwelekeza. Akasema, msiponiambia kuna kitu nimeota, msiponiambia nitawaua. Wakamuita Daniel. Daniel naye alikuwa ajui. Akasema, hebu mnipe kwanza muda. Haleluya. Akasema sawa, nakupa muda, nenda uniambie. Nini kilichomfanya huyu mpagani anapata jambo kubwa hili? Jambo alikumsaidia ni nia. Haleluya. Usije ukageuza nia yako. Havitokei, endelea kuwaza, endelea kuona. Shida yako ubongo umewaza tu kushindwa, kushindwa, kushindwa. Sikia mwana mpotevu anasema, naye alipofikiria moyoni mwake, nitaenda kwa baba, liwalo na lilo, nitaenda, nitaomba tu hata niwe house boy. Nia. Akafika baba akaikuza nia. Haleluya. Unawaza nini? Umejiweka wapi? Pastor, kesho kuna wanafunzi form 4 wanaenda kufanya pepe. Mimi nipate tu hata walau 2. Utapata 3. Nia. Iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo. Nia kwenye brain yako. Unajua, unapoenda kwa mganga wa kienyeji unaenda kumsalimia. Kuna mtu ataenda kwa mganga wa kienyeji kumsalimia? Anaenda tayari ameshatengeneza. Ila sisi Wakristo tunakuja kanisani kusalimiana. Tunakuja kanisani kuangaliana. Ndio nataka nikuonyesha kwa nini mtu ambaye anaenda kwa mganga anapata, wa kanisani haji hapati. Kwa sababu wewe umekuja kuangalia. Mtu ambaye anafunga safari, anapanda basi, anaenda Sumbawanga kwa mganga wake, Kigoma kwa mganga wake, ana nia na jambo. Mganga, mfunge mme wangu asiwe anachepuka, awe mtoto, awe anawahi kurudi nyumbani kama jogoo. Wewe unakuja kanisani hata hujui ibada ya leo itakusababishia nini. Natamani tuwe Wakristo ambao unasema ibada ya leo nitapata msamaha wa dhambi. Ibada ya leo kupitia tu ibada ya leo nitakombolewa jambo langu fulani. Na ndio maana tunaweza tukazani eti wale tunasema wale manabii wa uongo na nini na nini. Sio tu manabii wa uongo, ni kwamba wale watu wanaoenda kule wanaenda kwa nia ya kupokea. Kwa sababu kinachowafanya waende kule, anaamini tayari nitakapoenda Mtumishi fulani nitafunguliwa. Aliyemfungua sio mtumishi, ni nia yake. Ndio maana yule mwanamke akaenda taratibu kwa Yesu akasema ya kwamba nitakapogusa tu vazi lake, sio nitakapomgusa yeye, nitakapogusa tu vazi lake mimi nitapona. Inabidi mtu fulani aseme sabato ya leo, nitakapoenda sabato ya leo mimi nimeenda kubarikiwa, hali yangu ya umaskini imeisha. Hivi haya maneno mbona muongei jamani, watu wa Mungu? Nia. Ndiyo Yesu anasema ninasikia nguvu zangu zimefanya nini? Zimepungua. Yesu hakulilizi nguvu, alichukuliwa nguvu. Yesu hakutoa nguvu, ila alinyang'anywa. Akasema kuna jambo sio la kawaida. Sasa hiyo nia ndiyo inatengeneza kitu kinaitwa imani. Bwana wetu Yesu asifiwe. Imani. Unasali miaka na miaka huko vile vile, hakuna mambo ambayo yanafunguka, hakuna vitu vinavyobadilika, dhambi zile zile, matendo yale yale. Mungu aendelee kutubadilisha nia zetu tunapokuja hapa tupate miujiza isiyo ya kawaida. Bartimayo nia yake, wakati watu wanamuona Yesu ni Mnazareti, Yesu wa Mbagala, yeye nia yake anasema mfalme mwana wa Daudi. Nia. Ndiyo Yesu anamwambia unataka nikufanyie nini? Anajua mahitaji yake. Lakini Bartimayo anasema ninataka nipate kuona. Nipate kuona. Alikuwa ni maskini, angeweza kuomba naomba unipatie fedha. Biblia inasema naye akapata kufanya nini? Nia. Mathayo 5. Mathayo 5 fungu la 28. Fungu letu la mwisho. Lakini mimi nawaambia kila mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye wapi? Yaani mbingu kukuhesabu wewe ni mzinzi. Sio lazima ufanye uzinzi. Kwa kuwaza tu, kwa kuangalia tu, wewe unahesabika ni nani? Ni mzinzi. Sio mpaka utende, kwa kuangalia tu, kwa kuwazia tu unahesabika wewe ni mzinzi. Na ndio maana pia mbingu, hata mtu ambaye amefikia toba ya kweli, pastor, sio paka adumbukizwe majini kama msalabani. Kwa kukiri tu, ile nia tu na wazo tu, anaambiwa utaenda wapi? Mahali pema peponi siku nitakapokuja. Sio mpaka upitie hiyo process, ile nia tu. Ndio maana Abraham tunasema alitoa Isaka kwa sababu alinuia tu kutoa, japokuwa halizuiliwa kutoa, lakini mbingu zinamhesabu Abraham alimtoa. Malaika anasema katika ile Mwanzo 22 fungu la 13 kwamba hukunizuilia kumtoa mwanao Isaka. Maana yake ni nini? Matendo yetu yote yanahesabika chanya au hasi ndani, sio nje. Haleluya. Ndani, sio nje. Kwa hiyo kuna wazinzi wengi wa ndani. Hapo anasema ametoa ndani. Yesu anasema huyu mama ametoa vyote, kwa sababu tunachokiona cha nje ni senti 2, lakini ndani ni chote ndani. Ndio maana sasa Mathayo anaona mtu wa ndani na mtu wa nje. Ndio maana Mathayo anasema ninaona watu wangapi? Wawili. Yule mtu wa kwanza ni huyu mtu wa nje, mtu wa pili ni yule mtu wa ndani. Ndio maana Yesu anasema mtu hataishi kwa mkate tu, maana yake kuna yule mwingine wa ndani ambaye anaishi. Amen. Ndio maana Paulo anasema ijapokuwa utu ile kwa Kiingereza tunasema kwa Kiingereza tunasema mtu, kama ukitafasiri moja kwa moja, ijapokuwa mtu wetu wa nje amechakaa kwa magonjwa, amechakaa kwa tabu, amechakaa kwa vyovyote vile, yule wa ndani anafanywa upya kila siku. Amen. Amen. Nje unaweza ukatembea na vilakalaka, ila ndani wewe ni tajiri. Aye. Nini? Yule wa ndani hana limitation. Hebu fumba macho yako kidogo. Fumba macho yako. Ukiwa umefumba macho yako hivyo hivyo, nenda nyumbani kwako. Umefika nyumbani eh? Umepaona nyumbani kwako? Kuna watu bado hata hawajapaona. Haya, ingia ndani. Umeingia ndani? Haya, ingia mpaka chumbani kwako kule. Umeshapita sebuleni, umeingia chumbani, si ndio? Umefika, umeona kabisa kitanda chako. Kuna wengine hata hawakutandika. Umekiona. Haya, rudi hapa. Huyo mtu wa ndani hana kikwazo. Amekimbia nyumbani ndani ya sekunde. Amekimbia nyumbani, yuko hapa. Ila mtu wa nje tukianza kumpeleka nyumbani ni muda mrefu, ni mpaka awepo. Yule wa ndani ana nguvu kuliko huyu wa nje. Ndio maana Mathayo anasema vipofu wawili. Maana yake kuna kipofu wa nje na kuna kipofu wa ndani. Ndio maana Biblia ikasema ni heri kuingia hata mbinguni na kiungo kimoja cha nje, kama hakina faida kwako, ila yule wa ndani aingie imara. Amen. Amtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye. Hili fungu ni hasi, ni fungu hasi. Mwinjilisti, ni fungu hasi. Hebu tulibadilisha hili fungu. Kama tunapokea uzinzi kwa kutamani tu, fungu hili hili tuliweke katika mtazamo chanya. Ayatazamaye magorofa na kuyatamani amekwisha kuishi humo. Alitazamaye gari na kulitamani, atazamaye fedha na amekwisha kuzifanya nini? Kuzipata. Muujiza unaanzia na nia. Ndiyo maana tunasema sisi ni raia wa mbinguni. Kwani tumeenda mbinguni? Rohoni, ndani ya akili zetu tuko wapi? Sasa wewe mimi ni maskini, maskini mwenyewe. Mimi ni mzima, mimi nimepona, mimi nina afya, mimi ni tajiri, mimi nitamtumikia Bwana, mimi nitashinda. Mungu abariki nia zetu. Neema ya Bwana iwapatie ushindi. Yule mtu wa ndani awe na macho ya kuona kuliko huyu wa nje. Ndio maana kanisa la mwisho linaambiwa Wewe unasema una macho, lakini wewe ni kipofu kwa sababu ndani hauoni. Kuna kitu una miss ndani. Anasema ninakushauri ununue kwangu dhahabu na dawa ya nini? Upate kuona sawa sawa. Jioni ya leo mimi nasema Bwana, natamani nione. Wangapi wanatamani kuniunga mkono? Bwana, natamani nione. Simama pamoja na mimi. Wale wanaotamani nione. Amen, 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 amen.